Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali vilivyoandikwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi. Maagizo gani hayo? Ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo umeandika kwa urefu zaidi. Watatu wauawa jaribio la kuteka magari, habari katika ukurasa wa 4. Uamuzi kesi mdogo wa Mbowe Desemba 14, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika serikali yapunguza maumivu bei ya petroli, habari katika ukurasa wa 8. Muhimbili kuanza upandikizaji mimba, habari katika ukurasa wa 8. TAMISEMI yatoa vigezo 4 ukamilishaji zahanati, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika NEMC ya shauri kitalu C Mererani kianze kuchimbwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mara baada ya kulitazama gazeti Habari Leo, tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, rekodi mpya bei ya mafuta iliyoanza kutumika nchini jana, serikali wadau waeleza chanzo, habari imeandikwa ukurasa wa 6. Majaliwa afichua kikwazo vita dhidi ya ukimwi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wanawake waliong'ara kukalia nafasi nyeti za umma, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Karafuu kahawa zatumika kuficha dawa za kulevya, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyonaswa, habari katika ukurasa wa 4. Mzee jela miaka 20 kosa kusafirisha mchicha, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mapya yaibuka sakata la askari na simu za wizi, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti Mwananchi limeandika komando aliyeachiwa naye adaiwa aliteswa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele, shule binafsi zatoa tamko agizo la serikali, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni agizo la Waziri Ummy kuhusu marufuku ya muda wa masomo ya ziada, likizo kwa wanafunzi. Madaktari waeleza athari za ubongo anazoweza kupata mwanafunzi kwa kukosa muda wa kupumzika. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watumishi wanaotoa siri wanaoishi na ukimwi kukiona, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini Uhuru limeandika CCM yataka uhuru, mapinduzi yalindwe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Serikali yaeleza mikakati kuhusu mawasiliano, habari katika ukurasa wa 8. Rais Samia amwagia pongezi waandishi kueneza mafanikio, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asisitiza uimara wa uchumi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Chongolo balozi wa China wateta, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu. Gazeti Uhuru la kila siku lenyewe limeandika wanaoishi na ukimwi wakingiwa kifua, serikali yasema ole wao wanaowanyanyapaa kuwabagua, yaagiza mamlaka husika wachukulia hatua kali, yaagiza sheria ya ukimwi isimamiwe ipasavyo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika bei ya petroli dizeli juu, habari katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi NMB haimiza utawala bora katika ununuzi na ugavi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Gazeti Nipashe lenyewe limeandika maambukizi mapya VVU vijana ya tisha, asilimia 40 wa miaka 15 hadi 24, wasichana watajwa kuwa vinara kwa asilimia 80. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika TMA yaonya ongezeko mvua da kaskazini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shahidi wa kesi ya Ole Sabaya ageuziwa kibao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Tanzania ya vinadi vivutio vya utalii, mkutano wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini kada tangaza nia ACT kumrithi Maalim Seif. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe umeandika TANAPA yachukua hatua wanyamapori waliozama topeni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini gazeti Nipashe limeandika kesi ya Mbowe, komando mwingine adaiwa kuteswa polisi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo, Nipashe limeandika Ronaldo sishindani na Messi, tuzo Ballon d'Or. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Tuzo Ballon d'Or, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Michezo, Simba yalia ratiba, Yanga siri ya mabao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo lenye ukurasa wa mbele limeandika CCM yataka uhuru mapinduzi yalindwe, Shaka afunguka dhamira ya Rais Samia, avunja ukimya kazi waliofanya waasisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti Tanzania Leo limeandika Majaliwa wanaonyanyasa waviu wachukuliwe hatua, asema kauli ya ubaguzi dhidi yao havikubaliki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Tanzania Leo limeandika mvua kubwa yatarajiwa kunyesha TMA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kauli ya Dr. Kimei ya waibua wazee ni kuhusu Wachaga kupenda magendo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Tanzania Leo limeandika ushahidi wa Mbana Sabaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mafuta ya taa, dizeli na petroli ya panda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania limeandika TANAPA ya wanasua viboko walionasa kwenye tope. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika michezo, beki Arsenal anusurika kuibiwa gari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika msimamo, Waziri Mchengerwa azidi kutoa mwelekeo na msimamo wa dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kuzingatia haki, wajibu na utawala wa sheria. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mapya ibuka sakata la ardhi ya MUM. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili likisema malalamiko ya ushahidi wa ekari 300 zilizoporwa kufikishwa kwa Rais Samia. Wanazuoni Waislamu washangaa kiburi cha Skaba Skuba kinapotokea kiasi cha kudaiwa kupora ardhi ya chuo. Skaba mwenyewe afunguka asema kila kitu kipo wazi, Uislamu usitumike kama kichaka cha kuficha maovu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa hatua kali zichukuliwe wanaowanyanyapaa waviu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benki waligushi nyaraka ili kupora hekalu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenyewe limeandika kuelekea Kariakoo Derby, Nabi alinasa faili la Pablo, Saido awaandalia surprise Simba, atumia umafia kumsoma nje ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti ya Sport Extra limeandika Pablo awapigia hesabu kali wa Zambia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele bado Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waleteni sasa Simba yaichapa Geita, Banda afungua akaunti ya mabao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani, matokeo yakiwa ni 2, matokeo yakiwa ni Simba 2 Geita 1, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra.
Ni uhondo tu, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti ya Sport Extra, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwana Spoti katika ya michezo na burudani. Lenye limeandika tukutane Desemba 11 tumalizane, mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa, Banda anza. 2-1 ni matokeo ya mchezo kati ya Simba na Geita Gold. Gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi nina surprise yao. Surprise gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Mchezo unaofuata ni tarehe 11 mwezi wa 12, Simba dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania yafuzu kombe la dunia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Alhamis, Tottenham vs Brentford, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 3:30 usiku. Big match ni Manchester United vs Arsenal. Hii ni Premier League leo Alhamisi saa 5:15 usiku. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani. Mchezo huu utapigwa katika dimba la Old Trafford. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate pia katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina.